Ni matumaini yangu umzima wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV. Ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, ambapo utakuwa nami Akida Kilango katika dakika hizi 30 za kuweza kufahamu yale yaliyojiri kimichezo. Tuanzie katika klabu ya soka ya Simba ambapo timu ya Simba Sports Club inataraji kuanza mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC siku ya kesho dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara United majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco ameweka wazi kuwa utakuwa ni mchezo ambao ni mgumu, lakini maandalizi yao ni silaha ya kupata alama tatu muhimu hapo kesho.
It's going to be a really tough game for us. I'm watching them on the way back from Morocco.
Itaenda kuwa mechi ngumu kwetu na waangalia tangu nikiwa Morocco. Nafikiri wana wachezaji wazuri mmoja mmoja na wana uwezo mzuri.
I think they have good players individually. I think they are a pretty organized team.
Jinsi nilivyowaona mechi yao dhidi ya Yanga kwenye mchezo wa shirikisho na katika ligi michezo dhidi ya Azam na ile ya Namungo, zote wamepata matokeo mazuri.
When I watched them playing against Yanga, FA Cup, in the league, to prepare the game, I'm still very tired from the trip, so you can imagine the players, they are really, really tired after a really uncomfortable and disastrous double trip.
Hata kwenye mechi ya Yanga Biashara walicheza vizuri japo hawakupata matokeo mazuri, na hatukuwa na muda wa kutosha wa kujiandaa na mchezo na tulikuwa tumechoka na changamoto za safari. Hivyo kesho tutajaribu kadri ya uwezo wetu kucheza mechi hiyo.
Tomorrow, as always, we will try to be competitive, we will try to fight.
Kutokana na hali ilivyo, tutapambana kwa uwezo wetu.
But the situation is what it is, and we will try to do our best.
Ni kocha Pablo huyo. Lakini kwa upande mwingine, wanajeshi wa mpakani Biashara United ya Mara, licha ya kukiri ubora wa ukubwa na ukubwa wa Simba, wanaimani wataondoka na alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho. Hayo yameelezwa na kocha mkuu wa timu hiyo Babati Vivier pamoja na nahodha wake Abdul Majid Magalo katika mkutano maalum na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo.
Kwanza tunajua ubora wa Simba. Kitu cha kwanza kizuri, tunajua ubora wa Simba. Level ya Simba tunaiheshimu, ni juu, ni kubwa. Tunajua kwenye wanatoka kimataifa, walifanya mechi mbili zilikuwa nzuri, japokuwa matokeo hayakuwa rafiki kwao. Kwa sisi mpira una njia mbili. Njia ya kwanza, kama una mpira ni lazima tujilinde, ni lazima. Ila tukiupata mpira tutacheza. Maana kwamba malengo tunayo ni kutafuta alama tatu. Tukishindwa tutafute moja, tukishindwa sawa, ila na imani kwamba mechi ya kesho itakuwa nzuri, tutapata matokeo mazuri.
Tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu kwa sababu tunatambua huu mchezo kwetu ni muhimu sana, na vile vile tunajua mchezo utakuwa ni mgumu. Lakini sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi kiujumla tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaweza kupambana na kuweza kupata matokeo.
Naye shabiki maarufu wa soka jijini Dar es Salaam na mwanachama wa klabu ya Simba Saidi Muchacho ametamba kuelekea katika mchezo wa kesho utakaoikutanisha timu yake dhidi ya Biashara United katika dimba la Benjamin Mkapa, akisema kuwa hakuna wanachokitarajia ila ni alama tatu zitakazoweza kuwaweka pazuri katika mbio za ubingwa msimu huu.
Mchezo wa kesho kwa kweli, mchezo wa kesho sisi kwetu sisi ni muhimu sana, mchezo wa ligi muhimu kwamba ni tushinde tupate pointi tatu. Toka na kweli tumetoka safari na tumechoka, na mechi ilikuwa tucheze leo Jumaa Alhamisi, lakini kwa bahati kwa kuomba na mechi imeahirishwa mpaka kesho Ijumaa, na mechi nyingine tutacheza Jumatatu. Hizi mechi kwetu sisi kwamba zote ni muhimu, tunahitaji tushinde tupate pointi tatu. Na sasa hivi tunapofukuzana na mtani, yeye acheze mechi zake na sisi tucheze mechi zetu. Mwana bwana, mpaka dakika ya mwisho inahitajika mahesabu sasa. Umeona? Nani mwenye mahesabu mengi, umeona, nani atachukua ubingwa. Na hapa leo nimevaa jezi inaonyesha kwamba ubingwa miaka 4, na mwakani tunataka tuchukue sisi na Simba tunatetea ubingwa wetu, tuchukue kwa mwakani miaka 5, tutoe jezi nyingine zilizoandikwa miaka 5 mfululizo tumechukua ubingwa.
Ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba huyo Saidi Muchacho akieleza kwamba mwakani pia anaweza kuvaa jezi zitakazoonyesha miaka 5. Tukielekea sasa katika klabu ya soka ya Yanga, ni kwamba mashabiki wa timu hiyo jijini Dar es Salaam wameendelea kuwa na imani na timu yao, wakipewa jeuri na matokeo mazuri ambayo wamekuwa wakiyapata katika ligi kuu ya NBC, wakisema kuwa Geita Gold FC hawana pa kutokea katika mchezo utakaochezwa Machi 6 katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza.
Yanga ya miaka 4 ipo tofauti sana na msimu huu au na mwaka huu. Kwa mtu yote mwenye akili yake timamu na mwenye kuona na kuelewa atajua kabisa Yanga ishamaliza maandalizi. Ndio maana kwa kulihakikisha hilo, kuanzia msimu mwanzo wa msimu katika ligi mpaka hivi sasa haijafungwa na kuonyesha kwamba ina maandalizi bora na zaidi katika Tanzania hii haitofungwa.
Elekea katika mechi ya 17 dhidi ya Geita Gold.
Geita Gold kwangu naweza nikasema kwamba sio timu ambayo ina rekodi yoyote kwa sisi ya kututisha. Pamoja tunaheshimu matokeo ya mpira, lakini wa Geita Gold tunaenda kuchukua pointi 3 kwa sababu tunao wachezaji wa kutosha wazuri wenye quality, tunao viongozi mahiri ambao wanasimamia katika mazingira yote ya kimpira, na pia tunao mashabiki ambao wanaweza kujitolea popote timu yao inapoenda wakafika sehemu sahihi.
Yaani kwetu sisi kila mechi ni fainali. Kila mechi ni fainali na kila mechi lazima tutoke na pointi 3. Makambo yupo, mzee wa pasi mpenyezo Fei Toto yupo. Ukiangalia kuna Shua Boy, fundi, hata Mayele mwenyewe anamwambia fundi yangu, unapigia kazi fundi yangu.
Wale wakina Yondani, wakina Duchu, wakina nani, Mayele anasemaga muda ushapita, nafasi ya kufanya hivi. Umeona? Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna timu sasa hivi ya kutuzuia Yanga, kwa sababu raundi ya kwanza ya msimu imepita, 98% tumezibeba. Tumezichukua zile pointi. Tumedrop mechi mbili tatu kwa ajili ya sare. Na kipindi hichi tunachoenda kufunga duru la mwisho tushampiga mtu tatu. Tumekula miwa. Kwa hiyo tunaenda kuchukua sahabu zetu kule Geita ambazo zinapelekwa pale mjini Mwanza. Kwa hiyo sisi kwenye mechi 11 za hapa nyumbani zote tunapiga na hizo 4 za ugenini zote tunakula.
Kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Biashara United Mara, mashabiki wa Simba mkoani Iringa wamesema timu yao inahitaji kupata alama 3 na uwezo huo upo, hivyo wao wajiandae kupokea kipigo hapo kesho.
Najua tuko nyuma na point 11 na Yanga. Umeona Yanga ila akatutangulia mchezo mmoja, lakini so kitu ambacho tunakiangalia. Kikubwa tunachoangalia sisi ni mechi ya kesho. Kocha ni mkubwa, kocha ana mbinu zake na viongozi wako pamoja. Natumaini kesho tunaweza tukapata pointi 3 muhimu. Hatuangalii mtu. Sisi tupo kwa ajili ya kuja kuchukua ubingwa. Kesho tunaingia kwa approach nzuri, tutacheza mpira, tutamheshimu mpinzani wetu, lakini jua ile ni taifa. Taifa huwa tunafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo sisi tunakuja kwa ajili ya kwanza msimu wa pili, yani mzunguko wa pili ambao tunakuja kucheza vizuri. Tunataka tupate point 3, kila mechi kwetu ni fainali. Hatuachi mechi yote. So ugenini, so nyumbani. Kwa hiyo kila anayekuja kukutana na sisi saizi aje kwa tahadhari kubwa sana, kwa hiyo atankuta makubwa.
Kaburi langu nikifa liandikwe Ramadhani Simba Bayoyo. Bwana, tunaongelea mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho bwana, tutoe wasiwasi, tuondoe shaka. Pointi 3 muhimu lazima tubebe. Na uwanja ule jamani, labda tuwape taarifa. Wanaokuja kucheza na Simba uwanja ule au wa nchi za nje ya Tanzania au klabu ya Tanzania, pale lazima mtu aanze kula na kwanza 6 kwenda juu.
Sababu Simba sasa tunahitaji matokeo kwa hali na mali. Kwa hiyo tunachowaambia tu biashara bwana, watatusamee. Kama wanaenda kushuka wataenda kushuka tu. Yaani saa hizi hata kama kukutana mwanao utaua tu, kwa sababu kuna kitu unakihitaji. Kwa hiyo tusamee tu biashara kwa kesho atapokea mzigo wake ataondoka ataenda zake mara huko.
Kwa wao wenyewe sisi tuna shida na pointi 3. Yaani sisi wao kikaa nyuma, sisi tuna shida na pointi 3. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu ni pointi 3, tuzichukue tuweke mfukoni, alafu tuendelee kuendelea kuhesabiana.
Yapo mengi ya kuyafahamu hapa hapa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Mashabiki wa wauaji wa Kusini Namungo FC kutoka Lindi wameahidi kulipa kisasi cha nguvu katika mchezo wa kesho utakayokutanisha timu yao dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Mchezo huo wa ligi kuu ya NBC unakuja huku Namungo wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kuondoshwa katika kombe la shirikisho la Azam Sports na Kagera Sugar kwa kuchapwa bao 1-0, lakini mashabiki wa Namungo wanasema sasa basi. Muhammad Nyaulingo kutoka Lindi anatujuza zaidi.
Hapa ni mkoani Lindi, niko kwenye kijiwe cha mashabiki wa Namungo FC eneo la Birigita hapa, wenyewe wanajiita watoto wa mjini. Tusikie kutoka kwao wanazungumziaje kuelekea mchezo wa kesho.
Naiamini Namungo na mimi vile vile naamini timu yangu inaweza. Alama tatu kama kawaida, kama maji tu tunazivuna tunakunywa hivi. Tunasafisha kabisa, tuachi.
Kwa hiyo kule sisi tunajua ushindi.
Amuogopi Kagera?
Kagera sisi hatumuogopi. Kagera ni kama mua tu kwao. Sisi tunawatafuna kabisa.
Kabisa.
Nyumbani ilikuwa ni mechi za kwanza kwanza, wachezaji walikuwa hawajakaa fresh nini, unajua mambo ya kuzoeana. Na hata hiyo kutoka kwenye FA haimaanishi kwamba sisi ni wabovu, ni wazuri na tunahakikisha kesho tunaibuka na ushindi.
Unajua matokeo kuna tatu: suluhu, kufungwa na kushinda. Kwa hiyo lakini mimi jiamini niko safi.
Nashinda.
Yeah.
Mambo yako hivyo, mashabiki wanasema kesho alama tatu ni kwa Namungo FC, lakini ukiangalia kwa takwimu ni kama vile Kagera wamekuwa wababe kwa Namungo. Kwanza mchezo wa awali wa ligi kuu ya NBC hapa nyumbani walitoka goli 1-1, lakini pia kwenye kombe la Azam Sports Kagera aliweza kumuondoa Namungo FC. Hivyo kesho ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili. Namungo anahitaji kulipa kisasi, lakini Kagera pia anahitaji kuendeleza ubabe wake. Je, mambo yatakuwa hivyo ama itakuwaje? Dakika 90 ndizo zitaamua. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Shukrani sana Mohamed Nyaulingo. Kwingineko ni kwamba timu ya Coastal Union itakuwa ugenini kukipiga na KMC Jumatatu ya Machi 7 katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC kwenye uwanja wa Uhuru, mchezo utakaochezwa majira ya saa 10 kamili jioni. Kwa sasa wagosi wa Kaya wapo katika maandalizi makali kuelekea katika mchezo huo, na kwa msisitizo mkubwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi wameweka wazi kuwa yaliyopita si ndwele, na sasa wanaangalia kila alama tatu zilizo mbele yao ili waweze kujiweka katika eneo salama katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mara baada ya kupata matokeo ambayo yalikuwa si mazuri katika michezo iliyopita, lakini sare katika mchezo dhidi ya Azam FC ikiwa ni mchezo uliopita.
Kusema kweli, hizi mechi toka mzunguko wa kwanza hakuna ambaye anatabiriwa kushuka au kufanya vibaya, lakini pindi ligi inavyokwenda sasa mwenyewe unajitafakari, mimi nitasimama wapi pindi nikifanya vibaya. Lakini kila mechi sasa hivi unaingia kutokana na kucheza na timu gani na uko kwenye nafasi gani. Ni kweli hatutatoka tena sisi kucheza mchezo wa kukaba, kwa sababu ilikuwa toka wachezaji wetu warudi katika standard yao kutokana na kupoteza michezo mitano ambayo ya nyuma. Tulicheza vile ili tusifungwe tukapoteza mfumo au kuwatoa wachezaji kwenye mchezo. Kwa hiyo tutakavyoingia mechi ya KMC na tulivyocheza na Azam ni tofauti, tutabadilika. Nasi tutataka kukaba na kushambulia, kwa sababu tulipo tutapitwa, tutakuwa mbali sana. Sasa tutakaba kama nafasi ya kukaba, tutashambulia ili tupate kuwin.
Tunajua ke tunatokea kupoteza game sana ku round ya kwanza. Tumeshamaliza game ya Azam, hapa tunajiandaa vizuri, tuko ku mazoezi, tuko na concentration ya match yetu ya Jumatatu. Mie captain, niko na bachezaji, niko na staff technique yetu, tuko nafanya kazi. Unaona hii round ya pili haina round ya kufanya makosa sana. Tuko na ile concentration yetu, tutapambana round ya pili tumalize vizuri, turudie fasi yetu.
Tumejiandaa vizuri sasa hivi. Nafikiri upande wa management yote imekaa vizuri. Wachezaji wana morali hali ya juu, tayari wameshaongea na viongozi nini kinatakiwa mechi ya KMC. Kweli tulipoteza mechi mzunguko uliopita takriban mechi 5 mfululizo. Mimi nasema ile sisi kwetu tayari tumeshaondoa.
Kwa upande wa timu ya KMC wanaamini siri ya ushindi wao katika michezo iliyopita ndio silaha yao watakayoitumia mbele ya wagosi wa Kaya siku ya Jumatatu. Mtendaji mkuu wa klabu hiyo Walter Harrison anaamini moto waliowasha si wa kuzima leo wala kesho katika michezo ya ligi kuu ya NBC msimu huu.
Maandalizi yanaendelea vizuri mpaka saa hizi baada ya michezo yetu miwili dhidi ya Dodoma ambao tulipata ushindi wa magoli 2-0, dhidi ya Polisi Tanzania ushindi wa goli 3-0. Timu imerejea kwenye maandalizi ya kuelekea michezo inayofuata na ule ambao uko karibu ambao ni mchezo dhidi ya Coastal Union tarehe 7 kwenye uwanja wa Uhuru, na kila kitu sasa hivi kiko sawa kwa maana ya maandalizi. Walimu wanafanya kukamilisha kile ambacho kinahitajika kufanyika kwenye mchezo husika, na tuko tayari kwa ajili ya mapambano na kuendelea kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia ligi ilivyo, mpishano wa alama sio mkubwa sana. Kwa hiyo Mtu akishinda mchezo mmoja na wewe ukipoteza unaachwa nafasi kadhaa, ukishinda unaenda kwenye sehemu ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi tumelizingatia hilo pia katika maandalizi na tunafanya kila linalohitajika kuhakikisha kwamba tunapata ushindi ili kuweza kukaa kwenye sehemu nzuri, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ligi inaendelea kuwa ngumu na
Timu ya Mbeya Kwanza imeeleza lengo lake la kuhamia katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea kama uwanja wake wa nyumbani wakitokea jijini Mbeya baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza wakiwa wameshinda michezo miwili na sare pamoja na kupoteza michezo lukuki, ambapo sasa wanashikilia nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Hili ni dimba la Wanalizombe alimaarufu kama dimba la Wanamajimaji. Hapa ndipo mashujaa wa vita ya Majimaji walitokea manispaa ya Songea kwa ajili ya kupambana na mkoloni kuhakikisha wanamuondoa na mwisho wa siku wazawa waweze kujitawala. Lakini mambo yamekuwa sio. Mkoa wa Ruvuma ni kwa muda mrefu umekuwa ukikosa burudani ya soka ambalo pengine ni kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba zile timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC hapa zilikuwa hazifiki mara kwa mara kutokana na kukosekana kwa timu ambayo inashiriki ligi hiyo. Lakini leo hii mambo yamekuwa ni bambam, wenyewe wanasema hivyo, baada ya Mbeya Kwanza kuonyesha nia na kuamua kwamba uwanja huu wa Majimaji sasa uwe uwanja wao wa nyumbani ambao watautumia kama uwanja wao wa nyumbani, na wao wakiwa wamehamishia mabegi, wachezaji na kila kitu.
Bado Oscar! Tunakucharaza mijeredi, tumewapa hiyo hiyo. Ah!
Timu ya Mbeya Kwanza saizi makazi yake yalikuwa ni Mbeya, lakini kwa sasa tumehamishia katika mkoa wa Ruvuma kama ambavyo kila mtu anajua. Tumefika hapa na jumla ya wachezaji 27 na viongozi 6. Tumefikia katika eneo la Ruiko pale, kuna hosteli ziko pale. Tumefikia pale, ni sehemu nzuri ambayo inakidhi kila kitu.
Wachezaji walijijengea baada ya kukosa matokeo katika mechi za kwanza, kwa hiyo wamekuwa waoga na kila wanapoingia wanaona kama tunaenda kufungwa. Kwa hiyo hakuna jambo jingine zaidi ya ile hali tu ambayo imejengeka kichwani kwao, na tulikuwa tunajaribu kupigana nayo.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaokutanisha Mbeya Kwanza dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea. Mbeya Kwanza wakiwa ni wenyeji wa uwanja huo baada ya kutangaza kuhama hapo kuhamia hapo. Chama cha mpira mkoa wa Ruvuma Faru kimeikaribisha timu hiyo mkoani humo sambamba na kutangaza viingilio vya mchezo huo.
Mbeya Kwanza ni miongoni mwa timu changa kabisa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na matokeo yake uwanjani yamekuwa ya kusuasua, ambapo sasa wanashikilia nafasi ya 15, wapo katika hatihati ya kushuka daraja, na sasa katika kutafuta mwarobaini wa kujinusuru kushuka daraja hilo lililosheheni mamilioni ya zawadi za wadhamini. Timu hiyo iliwasili hapa Songea siku ya tarehe 1 ya mwezi huu.
Wenzetu wa Mbeya Kwanza wanakuwa wageni wetu, lakini ndio watakaokuwa wenyeji wa mchezo unaokuja katika uwanja wetu wa Majimaji. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru, lakini pia kuwapongeza kwa maamuzi yao sahihi ya kuja kutumia uwanja wetu wa Majimaji hapa kwetu.
Ukitizama nyumbani tulikotoka, tuna timu nyingi kwenye uwanja mmoja, kwa hiyo unapata shida sana kuchezewa. Kwa hiyo tukaona ni bora sisi tuwe na sehemu nyingine ambayo tutakuwa tumepata pichi bora, lakini pia tunaweza kupata sapoti nyingine kutoka kwa wadau mbalimbali. Timu yetu ni changa.
Ukiangalia wenzetu kule Mbeya City, Mbeya Prison ni timu ambazo tayari zina mizizi, zina mashabiki tayari. So sisi hapa hata support au nguvu ile inakuwa ni ndogo sana. Lakini kuja sehemu kama Ruvuma ambao wana hamu ya mpira, wana hamu ya kuwa na timu ambayo iko ligi kuu. Tumeona ni sehemu sahihi ambayo sisi hapa kwa uchanga wetu tulionao ni sehemu sahihi ya kuvuna mashabiki, kuwa na mashabiki wa dhati.
James Mwagama ni mjumbe wa TFF Taifa anayewakilisha kanda ya tatu ukiwemo mkoa wa Ruvuma.
Anatumia nafasi hii kuwaomba wamiliki wa viwanja kuendelea kuboresha viwanja vyao ili waweze kusogezewa kabumbu kutoka ligi kuu la NBC Tanzania Bara.
Kwamba kanda yangu hii, kanda namba 3 ni kanda ambayo imekosa baadhi ya mikoa haina timu za Premier. Kwa hiyo basi ni vyema tukaangalia na sehemu zingine ambazo zina uhitaji kama huu, kwa maana mikoa ya Iringa, Njombe.
Taarifa ya Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma inatufikisha tamati ya makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia makala hii akiwemo mtozi Alwatan Ramadhan Ngoda, mimi ni Akida Kilango nikutakia usiku mwema.